Today on My Hood.
Kuna pikipiki zinatolewa, sijui ni nini zinatolewanga, alafu ikipita inafanya tu hapo, mimi nastukanga, hata ni kama nilishikwa na pressure.
Na lazima life iendelee.
Today on My Hood, we will be profiling areas that were affected directly by terror attacks. Since late 2011, Kenya has experienced different terror attacks where innocent lives were lost and many injured. Most of the attacks are said to be done by Al-Shabaab militia. According to Kenya security experts, the bulk of the attacks are allegedly carried out by radicalized youth who are hired for a purpose. On Sunday, 18th November, 10 people were killed and 25 seriously injured when an explosion went off on a mass minibus on this spot. Destruction and loss of Somali-owned and other residents in Eastleigh was experienced by angry mobs of young Kenyan youth. Although things seem to be normal 3 years later, is fear still there in the community? Let's hear some of the views from the area residents.
Naishi hapa Liliput. Kulikuwa mwezi wa ngapi? Kitu mwezi wa tatu hapo hivi, sijui mwezi wa nne, saa 8 hivi ndio kulilipuka hiyo bomu, na niliogopa hiyo bomu sababu ilikuwa imetawanyika kila kitu. Watu huku walitoka wakilia, wengine huku tukaanguka chini. Kwanza mimi nilikuwa na watoto wawili, nikaanguka chini hapo. Kuanguka chini ndio mmoja akaniambia, "Mami, usiamuke, wacha tu ipite." Alikuwa anafikiria ni milio ya risasi. Sasa baada ya hiyo kuamuka, ndio tukapita hivi. Hapa hivi kulikuwa na manyama, lakini sikujua ni manyama aina gani. Huku juu nilikuwa naona vitu zinapepea, zinapepea, kumbe ilikuwa manyama ya watu. Baada ya hiyo kukuja sasa, vile watu walikimbia huko wakaona kweli ni bomu imelipuka, mimi tukakuja na watoto wangu tukarokota vitu zetu, ilikuwa imeharibika zote, hakuna kitu tuliokota ya imani ama unaweza uza kesho yake. Sasa tukakuja tukarokota tukafunga, badala ya kupita hii njia, ni mimi naishi Mathare, badala ya kupita hii njia nilipita hii ya Senti, nikazunguka nikarudi, ndio nikateremka Mathare. Hivyo kwa hivyo hiyo kitu sijawahi sikia kitu kama hiyo. Hata nikisikia tu kamlipuko kadogo nasikia kutetemeka. Nikisikia kitu inafanya tu, hata kama ni baskeli, mimi nasikianga tu nisimame mahali niko natetemeka, ama kuna pikipiki zinatolewa, sijui ni nini zinatolewanga, alafu ikipita inafanya tu hapo, mimi nastukanga, hata ni kama nilishikwa na pressure. Sasa baada ya hiyo kesho yake ndio tukakuja tukarokota ile vitu zilikuwa zimebaki, makaratasi ile ilikuwa imejaa damu, ilikuwa imejaa manyama, nikaitoa nikaitupa, tu vitu tudogo nikaunganisha. Ndio siku ya tatu ndio nikaanza biashara yangu polepole, nauzanga mboga na nyanya na karoti. Kwa hivyo mimi biashara yangu ilirudi nyuma kabisa, ilirudi nyuma. Sikuona hiyo kitu ikinipeleka vizuri, sababu ile mapato napatanga sikupata hiyo mwezi yote, nilibaki tu bila biashara mzuri, lakini kwa imani ya Mungu imerudi tu pole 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 pole, hata ndio mnaona sasa niko na kasoko kazuri kidogo. Mbeleni ilikuwa kubwa, lakini vitu nyingi iliharibika. Kwa hivyo sasa mimi naomba, baada ya hiyo tulikutanishwa tukaambiwa kuwe na imani, tuwe na imani na tupendane, tuache hiyo nini. Baada ya hiyo ndio tukaenda kwa chifu, ikasemekana kuwe na nyumba kumi, kila mtu ajue jirani yake.
Ndio tuweze kufunga hiyo milipuko ya bomu ama kitu yoyote tu inaweza tokea.
Oh, mimi naitwa Mtua, naishi mtaa Melawa. Sikio nikumbuka poa sana, ilikuwa Sunday fulani masaa 8. Nilikuwa tu hapa Watts nikatakata hizi mamboga. Nikasikia kwanza ni loud voice moja big sana bang. Kucheki na watu wanakimbia na shangaa ni nini. Si nikatoka nikasimama hapa kando. Kuangalia naona kila mtu anakimbia pande moja. Sasa nikashangaa kwani nini? Sasa wale walikuwa wanatoka hivi wakikam hivi ndio walikuwa wananiambia story, ni matri fulani imelipuliwa. So tukaanza kuishi na tension, tunashangaa ni nini inaendelea. Baada ya dakika kama 2-3, maambulance ndizo zishakaa, makarao washamwagika, watu wamechanganyikiwa watendaje, kila mtu anajifungia kwa hao, wengine wamesimama huko kwa magorofa wanacheki nini ni nini. After that maambulance zikakaa, watu wanachukua makamera. Nikaenda hapo kwa simu nikaona watu wamedididi wameanguka anguka hivyo. Sasa nikashangaa ni nini inaendelea. Baada ya dakika 2 watu wanaanza kufukuzana fukuzana, wanasema ni tribe fulani, hao wanasema ni hivyo, wao ndio wamelipua nini, mavita vita kidogo, tukafunga funga majob juu ya uoga. Enyewe mavijana wengine wadu poa, si poa kufanya hivyo. Hatuwezi kuwa na grudge kwa kila mtu. Tunafaa kila mtu ashughulike na mambo yake, tujikeep too busy. Tusifanye hivi juu ya doa ama tusifanye vile juu ya ganji. Security iko at least. Walitu give protection, security ukua, life ikarudi normal.